Katika viumbe wawili duniani wenye roho mbaya ni mchawi, kiumbe wa kwanza, kiumbe wa pili nyoka. Na nyoka nimemfanya wa pili kwa sababu sio binadamu. Nyoka anaweza akamgonga mtu mwenye kilo 100, yule mtu anakufa maskini pale, hata kumla asimle, yeye anakimbia. Haya, akapata faida gani kama sio roho mbaya? Eti kuna faida akapata huyu? Si roho mbaya tu. Basi alikadhalika kwa mchawi. Mchawi anaweza akamroga mtu afe, hata mtaani asiwepo, kwa sababu tu amejenga nyumba nzuri, kwa sababu tu maskini ya Mungu ana mke mzuri, au kanunua gari, au kafaulu masomo yake, sasa atapata kazi, atamsaidia mamaye. Basi na yule mtu akifa, yule mchawi hata kwenye urithi haiti, maana si ndugu yaye wala si mwanawe, harithi chochote cha marehemu, si ndugu yake. Haya, akapata faida gani kama sio roho mbaya? Ndio roho mbaya za wachawi. Ndugu zangu, tumezaliwa karne mbaya, karne za hasadi na uchawi. Chanzo chake ni husuda. Na leo nakwambieni, kuna watu wengi mna tabia kama hizo. Leo nakwambieni, chanzo cha uchawi ni husuda. Mtu yoyote mwenye hasadi kwenye moyo wake, hasidi ni nani? Hasidi ni yule mtu ambaye huwa hafurahii neema ambayo imemkuta ama imemfikia nduguye, jirani yake, jamaa yake. Huyu ni hasidi. Yaani akisikia jamaa yule Muhammad juzi gari yake ndio imetumwa kutoka Ulaya, kesho anaanza kutembea, kashanunua gari eh? Bwana du. Akutana naye, bwana ndio gari yako? Ndio gari yangu. Du. Sasa du ni husuda hii. Wewe sema tu mashallah, yameisha, au sio? Ndio gari yako eh? Du, da. Bwana nzuri eh? Du. Da, zinatoka wapi hizi? Hiki ni chanzo cha hasadi. Idu da du da du inatoka wapi? Sema tu mashallah, kama ni gari yako Mungu akujalie upate nyingine, na si mtuombee basi. Hivyo potelea mbali. Kwa hiyo na wewe mwenye mchezo ukimwona mwenzio kapendeza, da umependeza, da du. Bwana, hiyo husuda hiyo. Mwambie tu, Uislamu unasema mtu akipendeza mwambie mashallah. Iliwahi kutokea kwa Nabii Musa, bwana mmoja mbeba kuni, toka na baleghe, kazi yake ni kubeba kuni mpaka mgongo umechakaa kwa makovu. Wallahi ndugu zangu, siku hiyo kama kamuona Musa.